Smart, tugeukie sasa Irani na kile ambacho kinachoendelea. Mambo yamekuwa ni mengi sana, tumeshuhudia mgogoro wao umechukua sura mpya kabisa. Tulizungumza last week tukaona namna gani ambavyo inavyoendelea, lakini baadaye tukaona Marekani ambavyo mgogoro unazidi umekuwa ni wa maneno maneno sana. Marekani anazungumza, lakini Iran pia na wenyewe anaweka ngumu. Baadaye nikamsikia jana, kwa ni juzi, rais wa Iran alisema kwamba watakaribisha Marekani katika mazungumzo na atafanya mazungumzo, lakini ndio imekuwa hivyo hasa. Nini ambacho kinachoendelea sasa hivi?
Kwanza vita sivioni leo wala kesho, vitachukua muda. Kuna uwezekano vikapiganwa, vita vitapiganwa, hiyo ni guarantee, Hiyo ipo, ila huende kama mwaka 2027 au kuna dynamics, kuna vitu ambavyo vikibadilika vinabadilisha hali ya mchezo.
Hiyo ipo.
Mfano, kwenye mchezo wa mpira unaweza kukuta timu inacheza na timu fulani moja imeimiliki, lakini ikitokea mchezaji mmoja tu akiumia, game nzima inabadilika. Au ikitokea mchezaji mmoja tu kapewa kadi nyekundu, game inabadilika. Tuliona Beckham alivyopewa kadi nyekundu kwenye World Cup, hali ilibadilika. Tuliona Zidane alivyopewa kadi nyekundu dhidi ya Italia, hali ilibadilika. Na baadhi ya mabadiliko. Kwa hiyo huwa napenda kuwatolea watu mifano ili waelewe. Kwa hiyo kuna scenario au kuna dynamics zikibadilika, huenda ikapelekea vita vikasogezwa au vikaja mapema zaidi. So vita sioni, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Marekani na Israeli na washirika wao wanaitambua uwezo wa Israeli, wameuona na wanajua anachoweza kukifanya, na intelijensia zao zinaripoti kwamba kwa siku Iran anatengeneza Shahed drones 400 na makombora yale anayatengeneza kwa kasi, yani anayo maradufu, idadi imenitoka kichwani, ya aliyokuwa nayo kwenye 12 day war, na uwezo wao wa kuabsorb ni mdogo kuliko uwezo wa offensive ya Iran. Katika taarifa ilikuwa inaonyesha kwamba Iran iwapo no, Israeli ana uwezo wa kuabsorb makombora au amejiandaa makombora 700, lakini uwezo wa Iran ni mkubwa zaidi ya 700, na siamini kwamba anaweza kuabsorb kweli makombora 700, ila ndo takwimu ambazo tumekutana nazo kwenye OSINT ambazo ni open source intelligence sources. Kwa hiyo wanajua kwamba Iran makombora yake katika range yake, base zote za Marekani zilizoko katika region anaweza kuzifikia. Carrier battle groups zake, zile aircraft carriers, ziko within range, na nikisema haya naelewa vizuri sana kwamba zina missile defense systems, zina close weapon systems, zina Aegis defense systems, zina close in weapon systems, CIS, zile zina radar na jamming na a lot of things. Naelewa nikiongea haya nikisema najua kwamba Iran bado ana capability ya kuweza kuzidhuru, kwa sababu ikiwa Houthi aliweza kuzisababishia madhara na kuzipiga baadhi, sio kuzizamisha, lakini alipiga, na kuna conflict kwamba aliangusha F-18 mbili, lakini zingine zinasema zilianguka zenyewe. Kwa hiyo lakini kuna madhara aliyasababisha. Kwa hiyo Iran capability yake ni zaidi ya Mhouthi. Kwa hiyo wanatambua. Kwa hiyo sitegemei kwamba kwa sasa hivi kutakuwa kuna war. Sasa hivi wanachokifanya ndo walichokuwa nakifanya watu ambao wanajua sera zao au mbinu zao. Huwa wanakudhoofisha kwanza kwa vikwazo na kiuchumi, mpaka ukidhoofika ndo wanakuja. Same thing walikifanya kwa Iraq. Walimwekea
Vikwazo, sanction.
vikwazo, Yes, baada ya Gulf War 1 akadhoofika, then ilivyokuja wakaja wakashambulia. Then same thing na nchi zingine nyingi, hata kwenye Soviet Union walichokifanya Zbigniew Brzezinski na ile idea yake which worked ya Afghanistan na Mujahideen na the rest of this, it's a long story. Kwa hiyo sasa hivi wana na wao wamekiri. Mike Pompeo ambaye alikuwa ndo former director CIA anasema kwamba walikuwa active kwenye haya maandamano yaliyopita na wamefanya juhudi kubwa sana kwa sababu ya ku crash uchumi wa Iran, na Iran ilibidi ya reset currency yake. He's still surviving, lakini hali yake sio nzuri kiuchumi, na wanaweka vikwazo kwa nchi yote ambayo itataka kufanya biashara naye ili kuzidi kumdhoofisha. Kwa hiyo wakiona kwamba amedhoofisha vya kutosha, alafu wao Wamejiandaa vya kutosha, ikiwepo Somaliland, wataweka base zao pale, wataweka defensive systems zao pale. Kuna THAAD ambazo ziko deployed Saudia na nchi zingine na maeneo mengine, wakiona kwamba sasa ndo tuko tayari, tunaweza kukabiliana naye, then to expect, lakini wanajua kwamba uwezo wa Iran ni mkubwa na utasababisha madhara. Sasa wanapima, je, tunaweza? Hiyo ni upande wa kijeshi, lakini lazima ujue tactic ya Trump. Trump ni mfanyabiashara, kwa hiyo kuna kitu the art of negotiation, anajua yeye anatumia pressure. Tumeiona kwa Venezuela, ameweka pressure pamoja na blockade nini, na nilisema hawatofanikiwa wakiingia boots on the ground, na hilo hata wao wametambua. Kwa hiyo walifanya special operations ya kumkamata Maduro na kuondoka naye. Inapokuja kwa Greenland, same thing, aliwa pressure kwa pressure kwa pressure, lakini target yake alikuwa, unajua, kama vile unaenda kwa muuza viatu mtumba, anakwambia bana, viatu yeye anauza shilingi ngapi? 30,000. Anakwambia mwanangu, 65,000. Ah, 65 kubwa mwanangu. Mwanangu mimi na 20,000, ah, 20,000 haipandi, labda nikufanyie elfu. Mnavutana mnavutana mnavutana, mnakuja kuta 40. Kwa hiyo ukifikiria nimepunguziwa kuanzia 25 65 mpaka 40, dili zuri. Na yeye anajua hapa mimi nilikuwa nataka 30, nimepata hii. Au mkivutana mkiishia kabisa kwenye ile 30, anapata bei yake na wewe unapata, unaona kwamba, kwa hiyo hiyo ndo art of negotiation. Kwa hiyo anatumia hii kwa sababu ya pressure, anataka wakae, na hii ni kitu ambacho Iran asije akathubutu akafanya, kwamba akikubali deal, na masharti ya deal ni kwamba Iran aache kabisa nuclear program yake, cha kwanza. Cha pili, aache missile program yake. Ni kitu ambacho Iran so far amekikataa, na asije akakubali. The moment akifanya hivyo, yalimkuta Gaddafi Libya, walimwambia aache. Unajua Libya pia alikuwa na mpango wa nuclear lakini alikuwa na offensive program yake, wakamwambia the same.
Mpango wa nuclear. Oh.
Iraq pia alikuwa ni mshirika wao, wakamfanyia the same. Mara ya mwisho walienda walimwambia kama hutaki tukuvamie, destroy Scud system zako. Na nakumbuka kabisa kabla ya invasion ya 2003, Operation Enduring Freedom, alidestroy makombora yake yote ya Scud ambaye alikuwa na uwezo wa kumfikia Israeli, kwa sababu kwenye Gulf War 1 alikuwa anamshambulia Israeli na alikuwa anafika. Kwa hiyo baada ya kudestroy sasa ndo akazidi kuwa dhaifu, lakini pia ili uweze kudestroy ilibidi aruhusu weapons inspectors. Wale weapons inspectors ni intelligence officers, kwa hiyo wakajua kabisa layout ya jeshi lake na vitu, lakini ikawapa access ya watu ili kuweza kuwarubuni na kuwanunua na kufanya vitu kama hivyo. Nishaongelea CIA wana Special Activity Center, ile SAC ambayo wana SOG pamoja na PAG. Kwa hiyo ilitoa fursa ya kumwangusha Saddam kirahisi. Kwa hiyo na same thing hata kwa Gaddafi. Kwa hiyo hata kwa Iran akikubali hiyo ameisha. Na hichi ndio kitu ambacho anashindwa kuelewa. Kilichomwangusha nani? Bashar al-Assad. Watu wanasema kwamba Urusi na China they are not reliable. Sawa. Kwa Maduro, ikiwa watu wake wenyewe wamemsaliti, what do you expect? Kwa sababu Urusi na China sio kampuni ya security wanakuja kukulinda.
Ya kweli. Ya kweli.
No, wamempa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Ya defensive system wamempa, intelligence wamempa, radars wamempa, specialist wamempa, lakini ikiwa yeye mwenyewe ndani alikuwa na ikiwa yeye mwenyewe ndani anawasaliti ambao ndo walizizima zile zingine wakazi sabotage na wakamuuza na sehemu ambayo ipo hiyo ni juu yake, and there is no way China na Urusi ataenda kupigana kwenye backyard ya Marekani.
Ni swala la kuitumia.
That's very impossible kwa sababu they'll be at a disadvantage. Syria, watu wasichokijua, by the time anamwalika Mrusi, Syria alikuwa amepoteza 50% ya Syria, ilikuwa iko chini ya waasi wale magaidi. Akaja Muiran, akaja Mrusi, Mrusi akawa iko juu pamoja na intelijensia, Muiran akawa on the ground, wakashirikiana wakapindua meza, ikawa amani. Sasa kilichompotosha Bashar, na nishaongelea kwamba walimuingiza kwenye mtego, na huu mtego pia uliwakuta Iran, nitakueleza kwa nini.
Sawa.
Bashar al-Assad wakaanza kumrudisha sasa wale Gulf, alikuwa ametolewa kwenye Arab League.
Nishai kufanya coverage kwamba sasa hivi wanaanza kumrudisha kwenye Arab League, akakaa wakaanza kumpokea na nini, akawa comfortable kwa sababu waliokuwa na fund yale magaidi ni nchi za Gulf wakishirikiana na CIA, Mossad na nchi zingine. Kwa hiyo akawa confidence. Intelijensia ya Iran pamoja na ya Urusi ikawa naambia bana, magaidi wanajiandaa kule juu kule Aleppo kule, umeona. Alafu hii ni mitego, akarelax kwa sababu alimwambia sasa tutaanza kufanya investment na nini, akajiachia. Alivyojiachia tu kumbe ilikuwa ni kosa. Ndio wale jamaa wakatoka kasi wakaenda wakanani. Mwisho wa siku ikabidi Iran na Urusi wamwache, kwa sababu sisi tulikuonya tukakwambia, wewe ukatuona sisi ambao tulipambana na wewe mwanzo hatuna, ukawaamini nchi za Waarabu kwamba kwa vile sasa hivi wanakupokea nini, ukaona kwamba sasa hivi huku ndo pananifaa. Kumbe wamekuingiza kwenye mfumo, umeingia kwenye 18 wakala kichwa. Umeona? Same thing kama unakumbuka kwa Iran. Iran kwenye 12 day war walikuwa wako kwenye negotiation kama unakumbuka, na wakawa wanaongea kwamba negotiation zinaendelea vizuri nini na vitu kama hivyo. Iran sisi tunasema wakaloa their defensive system kwamba tuko kwenye negotiation yanaendelea vizuri, hatuwezi kushambulia, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wakawa wamerelax. Kwa ile security level ilikuwa iko chini, wakashambuliwa ghafla. Ndio maana ile siku ya kwanza ya pili watu wao wengi waliuawa na system zao nyingi ziliathirika kwa sababu walikuwa
Yeah, kweli. Hawakuwa very prepared.
hawakutegemea ile wanakuhadaa. Same thing kwa Gaddafi, ilikuwa kwamba tunakuja tunakufungulia tunafanya vitu kama hivyo, Gaddafi akarelax nani, dakika mbili mwanangu, wakaja wakamvamia. Kwa hiyo wanachokitaka Marekani ni kunegotiate. Ushauri wangu mimi, maoni yangu mimi, Iran asikubali. Cha kwanza kwa kusitisha mpango wake wa nuclear ambao sio wa kijeshi. Wa pili, asikubali kabisa iwe ni non-negotiable mpango wake wa makombora, kwamba waya limit au nini, asikubali. Hiyo ndo deterrence ambayo ipo, hiyo ndo ambayo inamfanya mpaka North Korea sasa hivi anaheshimika kwa sababu ana makombora ya nuclear kule.
Agusi.
Aguswi, na kila siku anayarusha, wanaishia tu kuongea, watamwishia kumwekea vikwazo, asije akathubutu. Kwa hiyo kama unataka kuongea wanaweza wakakaa wakaongea, lakini vitu ambavyo vinaongeleka, ila deterrence yake ambayo anayo asikubali. Na cha tatu, the least wanaweza kufanya is a surgical strike, kwamba iwapo itatokea fursa, kuna mtu fulani ambaye tunaweza tumemwona tukampiga surgical strike, hiyo inaweza katokea, lakini sio full type, sio full scale war. Japokuwa Marekani ameamass kwa sababu ya pressure, inaitwa full spectrum military deployment. Ana aircraft carriers ambayo ni carrier battle group,
Kapeleka.
kapeleka global C-117 ambazo yale magalaxy yale ambayo yanabeba karibia tani 77 za military equipment yako kule. Ameongeza majeshi katika kambi zake zile, amepeleka bombers ambazo okay, bombers ni bombers, amepeleka fighter jet, amepeleka aerial refueling, amepeleka ISA, amepeleka EW, ndege za EW ambayo ni electronic warfare, amepeleka AWACS ambayo ni early warning system zile, amepeleka drones, amepeleka defensive system. Kwa hiyo amepeleka full spectrum ikiwepo Delta Force, pia amewadeploy Azerbaijan. Kwa hiyo amepeleka full idadi. Ukitaka kujua uwezo wanamtathmini vipi Iran, idadi ya majeshi waliopeleka inakadiriwa kuwa ni ile walioipeleka kuivamia Iraq, vita vya kwanza, vya pili, pamoja na Afghanistan. Ukiikusanya kwa pamoja nguvu inakaribia humo ndani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanamchukulia uzito kiasi gani, lakini wanaonyesha wako serious kiasi gani kuhusiana na hili. Tuna unbox kifaa cha kazi. Mwanafuse, nenda tu MacBook Point, utakuja kunishukuru ukitoka hapa.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.